Leo nimewaletea mradi mkubwa na muhimu ambao nimejaribu kufanyia ubunifu. Mradi huu unaonyesha juu ya maendeleo ya teknolojia ya umeme katika jamii ya Minaki ambayo inaelekea kutimiza miaka 100 na kwa taifa zima la Tanzania. Mradi huu ni small scale, kwa maana ni uzalishaji wake ni mdogo, ila kadri uwekezaji unapozidi kuwa mkubwa, ndio mradi huu utazidi kuwa mkubwa. Katika mradi huu kuna mifumo miwili ambayo nimefanyia muunganiko. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa AC, yani alternating current, ambao ni mfumo common ambao tunautumia. Mfumo huu vyanzo vyake vya maji kwa asilimia kubwa ni vyanzo vyake vya uzalishaji wa umeme ni maji. Kwa mfano tuna Kidatu pale, tuna Wami na kadhalika. Sasa baada ya umeme kuzalishwa na kusafirishwa, unapofika katika manyumba yetu utaingia katika meter box ama nafahamu ni mita huku. Baada ya kutoka pale utaingia kwenye distribution board, ambapo distribution board watu wengi watafahamu kama main switch, lakini hii inaitwa distribution board. Kwa hiyo tumeikosa, lakini tumeichora hapa distribution board, ambayo distribution board ndani ina circuit breaker, ina fuse ndogo ndogo, pia ina insulator. Hiyo insulator inajulikana kama main switch. Sasa baada ya kutoka hapa ndo kuna mgawanyo wa umeme kwenda sehemu mbalimbali. Sasa hapa kuna waya wetu unatoka katika distribution board kwenda kufanya mgawanyo kwenye taa katika vyumba mbalimbali. Tuna laboratory ya shule, tuna ofisi ya walimu ile pale, tuna chumba cha darasa ambao umefanyiwa mgawanyo wa umeme kutoka katika distribution board, ambayo hii ndio supply yetu kutoka katika distribution board. Lakini mfumo wa pili ni mfumo wa DC, direct current. Mfumo huu ni unategemea nishati ya jua. Mfumo huu kiwango cha umeme kinachozalishwa kinategemea size ya betri na ukubwa wa solar panel. Kwa mfano kama hapa solar yetu ya betri ni voltage 12, ambayo voltage 12 ikiwa imejaa inaweza ikaoperate katika nyumba kuwasha taa na matumizi madogo madogo. Kwa hiyo sasa tunaenda kuona jinsi mfumo wa AC kwanza, alafu tutapanda kwenye DC. Katika mfumo wa AC kiasi cha umeme kinachozalishwa actual katika nyumba zetu ni kuanzia voltage 220 mpaka 240. Ila katika viwanda voltage pale ni kubwa, ni nyingi. Ila katika majumba yetu voltage zinakuwa ni yaani 220 mpaka 240. Kwa hiyo tutaona wire, simple wire tunaweza kuifanya hapa katika mijengo, school laboratories, teachers office na classroom. Kwa hiyo nitafunga hapa taa.
Pigie na kazi na kupigia.
Sasa kuna kama nilivyowaambia, kuna waya wetu ni supply waya. Huu waya ndio unakuwa unatoka kwenye distribution board, ila kwa sababu hatuna distribution board tutatumia waya kama supply. Tutasema ushatoka kwenye distribution board, tutaconnect pale. Yote vinne au mijengo yote minne inakontroliwa na switch moja. Kwa kama unaweza kuona tumewasha AC kama ifuatavyo.
Makofi hayatoshi, piga makofi tena.
Huu ni mfumo wa AC nimefanyia wiring hapa, na kama nilivyowaambia umeme wake actually katika majengo yanakuwa ni 220 mpaka 240 voltage. Lakini pia tuna umeme wa DC Ambao nimewambia umeme wa DC au direct current uzalishaji wake unategemea nishati ya jua. Kwa hiyo na kiasi cha voltage inategemea na size ya betri na ukubwa wa solar panel. Kwa hiyo kupitia hii mifumo yote miwili itatusaidia faida, itatusaidia kwa sababu tunapokuwa na mfumo wa AC na DC katika nyumba itatusaidia sisi raia au wananchi wa Tanzania katika kupunguza gharama, kwa sababu umeme unapoisha mtumiaji anaweza akaenda akaswitch on kwenye umeme wa DC akaendelea kutumia umeme wake kawaida. Faida ya kwanza. Faida ya pili, itatusaidia katika utunzaji wa mazingira, kwa sababu kwanza tushafahamu kwamba umeme wetu wa DC unategemea vyanzo vya maji, kwa hiyo lazima kila mtu atakuwa aware. Lakini pili, nishati ya jua, kwa hiyo tutatunza mazingira. Na faida kubwa itasaidia kupitia hii knowledge au kupitia huu mradi utasaidia kutoa ajira kwa vijana. Ni hayo. Sasa hapa hivi katika huu mradi, changamoto yetu kulingana na upungufu wa vifaa, tumeshindwa kupata kifaa cha control ili kuweza kuconnect DC, kwa sababu hapa tukiunganisha umeme utaweza kuflow. Kwa hiyo tutairudisha maabara kwa ajili ya modification zaidi na tutapata vifaa ambao ni charger control kwa ajili ya kuregulate amount of voltage ambayo inazalishwa na solar panel. Lakini pia mwisho, na ombi kwa viongozi wetu wa serikali na wakubwa zetu hapa, tusaidie katika uwekezaji wa huu mradi ili isaidie jamii ya Minaki kuelekea miaka 100 na taifa zima kwa ujumla. Yangu ni hayo, asanteni sana.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana. Haya, kwa hiyo mmemaliza sasa eh?